Jina langu mimi naitwa Naamala Samson, ni mkurugenzi wa tamasha la Kilimanjaro Film Festival au tamasha la filamu la Kilimanjaro, na dhumuni kubwa sana la tamasha hili ni katika kukuza vipaji na vipawa vya wacheza filamu na watengeneza filamu kwa ujumla, lakini pia tumeandaa pia warsha katika kuwanoa fikra na mitazamo yao kwamba waone filamu ama sekta nzima ya sanaa ni ajira. Naam, tumegundua kwamba kwenye jamii wacheza filamu na watengeneza filamu kwa ujumla, kuna filamu nyingine hazina maadili ya Kitanzania, na ndiyo maana hata kwenye hili tamasha zaidi ya filamu 3,000 ambazo zilishaletwa tumezichuja, zimebaki 100. Kuna nyingine ni sababu ya maadili, na hivyo sisi tunasisitiza kwamba wanaotengeneza filamu, wanaocheza filamu, wanaoandika, waandishi wa miswada waandike vitu ambavyo vinaendana na maadili ya Kitanzania, lakini pia vinahamasisha mambo mazuri ikiwemo mfano utalii, masuala ya uongozi bora, masuala ya upendo kwenye jamii na amani kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona kuna wimbi ambalo wengine inawezekana kwa sababu wanaona kuna watu wanapenda kutazama filamu hizo ambazo labda nyingine hazina maadili, lakini sisi tunatamani sana watu wote kwa kushirikiana na bodi ya filamu ambayo inatoa madaraja kwa hizi filamu, tunataka watu wote wakae kwenye mstari. Aha, sawa. Pamekuwa na matamasha mengi sana kwa zaidi ya miaka 20 yakifanyika sehemu nyingine, Zanzibar, Bagamoyo na kwengineko. Lakini tumeona kuna tuseme kuna umbwe au kuna gap kwa maana ya kufanyika kaskazini, sasa Kilimanjaro. Na watu wanaouwika huko duniani wengi sana wanatokea Kilimanjaro, Arusha na kwingineko, lakini watu wamekosa burudani ya tamasha la filamu. Muziki na matamasha mengine yapo yanafanyika, nyama choma na matamasha mengine, lakini tukasema lazima na sisi tu kama watu wa tasnia ya ubunifu, sanaa na utamaduni tulete kitu cha kuweka kwenye kalenda ya watu kwamba kuna filamu, ambapo kwenye tamasha hili pia patakuwa sio tu kutazama filamu, lakini mafunzo mbalimbali kwa vijana, wanawake na watoto, lakini pia patakuwa na matamasha au mengine madogo madogo ya picha za kuchora, picha za kupigwa na mambo mengine.
Labda ni watu gani maarufu ambao ni wacheza filamu watakuwepo kwenye hili tamasha?
Asante sana. Sisi tunasema umaarufu inategemea na mtazamo wa mtu, lakini tumemwalika katibu mtendaji wa bodi ya filamu ambao sidhani kama kuna mtu maarufu zaidi ya bodi ya filamu. Kwa hiyo atakuja, lakini pia watu wengine ambao wadhamini mbalimbali na wanamuziki mbalimbali. Kila siku tutakavyokuwa tunaendelea tutakuwa tunapata uthibitisho wa. Lakini huku kwa maana hiyo ukisema umaarufu kama nilivyosema, tumemwalika mtu wa bodi ya filamu, tumemwalika CEO wa Zanzibar International Film Festival au tamasha la filamu Zanzibar, na pia mwandalizi au mkurugenzi wa tamasha hilo pia yupo atakuja pia, lakini tunatarajia kwamba watu wanaokuja watafaidi sana mambo yote yaliyoandaliwa kuanzia filamu zilizoandaliwa zaidi ya 100, tuzo ambazo zitatolewa tarehe 6, semina ambayo itatolewa tarehe 5. Wasanii wengi wa Kilimanjaro na Arusha watakuwepo kupitia chama chao cha script writers ama waandishi wa miswada. Kwa hiyo watakuwepo wasanii mbalimbali kutoka Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam, Zanzibar na kwingineko, maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Aha, sawa. Zipo filamu fupi ambazo zimechaguliwa ndani ya Tanzania na nyingine za animation na nyingine za makala ambazo zimechaguliwa, na natamani kuzitaja lakini isije nikataja alafu majaji waka wameishika hiyo wakawapa tuzo kwa sababu tu nimeitaja. Lakini nchi nyingine ambazo zimeingia kwenye kuchaguliwa ni Kenya, Uganda, Afrika Kusini, Marekani, India na Uingereza. Kwa hiyo mwanzoni tulipata nchi zaidi ya 135, lakini zilivyochujwa sasa zimepatikana kadhaa tu kama 100 hivi za kwenda kuonyeshwa na baadaye kupewa tuzo. Wakazi wa Kilimanjaro na mikoa ya karibu kama Arusha, Manyara, Tanga na kwingineko, hata ambaye yupo nje ya mikoa hii.
Ninamwambia ujumbe mmoja. Kilimanjaro Film Festival imekuja kuhakikisha kwamba imekuwa ni tamasha la kuhakikisha kwamba watu wanakuja kupata maarifa sahihi kuhusiana na filamu, watafundishwa, watapata semina kuhusiana na kuandaa filamu, lakini pia ni sehemu ambayo inaonyesha filamu ina mchango gani kwenye utalii, kwenye masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa ama mabadiliko ya tabia nchi, na pia inavyounganisha sanaa nyingine, kwa sababu kama nilivyosema kuna sanaa za maonyesho, masuala ya sarakasi, muziki, michoro na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasikose kabisa kuja kushiriki katika tamasha hili kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6, na kukata tiketi ni rahisi, www.kilifilmfest.com. Akiingia kwenye hiyo tovuti anaweza kupata ratiba nzima, lakini na tiketi kwa ujumla.